Yaani nyonyo nyonyo na wewe mwanangu, nyonyo nyonyo.
Ndugu wangu.
Punga sese.
Vipi? Niambie.
Jirani yangu na wewe basi hata kuja kunichungulia.
Ni kameamka kachanga au?
Ah, mwenzangu hamna hajaamka. Si unajua yule lake nyonyo tu. Ukimpa nyonyo anahangaika na lingozi we.
Anapenda kunyonya huyu eh?
Hatari.
Niambie shoga yangu.
Nikwambie nini tena udugu wangu, mimi na mtoko. Kwa hiyo hapa nataka kitu hichi ubaki na kindagate wangu.
Usotulia kwako shoga yangu, si utulia kwako na kwa kuzurula wewe utasema Vasco da Gama. Unaenda wapi sana wewe?
Umeanza. Umeanza punga sese. Unajua kabisa mwanaume aliyenizalisha Tanganyika nzulule. Hivi ninavyokuambia mimi ndo baba, mimi ndo mama, nihangaike na huyu mtoto sasa nitashindwa kwenda kutafuta hela ya sabuni udugu wangu.
Basi sawa mlete, lakini usichelewe. Mimi pia baadaye na mtoko wangu.
Usijali ndugu yangu, wewe huyu mwanangu si unamjua sio mlizi.
Mlete. Mlete. Ah, mimi namuelewa huyu.
Mamkubwa, mamkubwa, mamkubwa.
Udugu wangu katoto chako cheupe kama glucose.
Ah, au tumbo wangu msafi.
Mamkubwa.
Ah, anavyokupenda sasa.
Njegele njegele. Anji.
Sasa punga sese.
Udugu wangu.
Mtacheza bibi mkibaki wawili, mimi naenda.
Huyu nipo naye hapa. Njegele njegele.
Haya.
Anji. Ah, katoto kazuri haka jamani. Yaani kitoto kwa kuzurura jamani. Sijui kajua kama na mtoto, mtoto kalia mpaka kalala ya Rabitoba. Oh. Oh, katoto kazuri. Ila mama sasa, mama wa hovyo. Anazurura zurura zurura ajue kama na mtoto jamani. Oh. Mama mkubwa, nyamaza. Vumilia tena mwanangu, ndio ushakuja duniani. Yaani utakiona kibudu cha mlamba moto. Mama yako mwenyewe wa hovyo kabisa. Lala mwanangu. Oh. Nyamaza.
Punga sese.
Mtoto mzuri.
Nimerudi.
Ulikuwa wapi na wewe jamani? Wewe mbona unapenda kuzurura zurura zurura? Hujui kama na mtoto?
Ah, ndugu yangu nilipata kuna bwana huko nilimpata ndugu yangu akanipa kidogo hela ya sabuni. Si unajua tena.
Utuliage nyumbani, ukienda huko kumbuke na kurudi nyumbani kwako. Ukienda kuzurura huko kumbuka kwa kurudi nyumbani kwako. Wewe unalea, acha kujisahau.
Ah, basi mlete nyonye huyo apate nyonyo.
Wewe hebu koma wewe. Umetoka kuzurura huko zurura zurura, jasho lako jasho puka nakwambia. Jasho la kibundege, jasho la uchungu. Uje kumnyonyesha mtoto unataka kumbemenda nini wewe? Wazazi wengine mpoje jamani? Yaani unataka kuzurura huko uje kumnyonyesha mtoto, utakuja kumbemenda huyu. Koma wewe. Kutoka basi nenda kwanza kaoge. Toa hapa jasho lako la kibondege.
Jamani, lakini si mwanangu huyu.
Jasho la uchungu, hata kama mwanao nenda kwanza ukaoge.
Punga sese mambo ya kuoga tena saa hizi ndugu yangu. Mleta nyonyo nyonyo.
Wewe utambemenda mtoto, mtoka hapa.
Ah.
Una jasho la uchungu kama umekufa. Mama yako ahovyo mwanangu. Yaani katoka kuzurura huko hata haja kukunyonyesha. Ana akili timamu ule. Wazazi wengine sio hata wapoje. Akili hana mama yako. Tena iko kikwa chako ukisugue kisawasawa, kinatema hal hal. Oh. Mwarabu. Kitoto chori.
Jamani punga sese, nishaoga ndugu wangu.
Umeoga? Iko kikwa umekisugua vizuri maana kilikuwa kinatema haswa.
Ah, ndugu yangu na wewe ukianzaga maneno unyamazi, mlete mwanangu apate nyonyo.
Mnyonyeshe kwanza kama ushaoga.
Ah, alia alia alia.
Basi baba nyamaza. Mamako kasharudi. Mamako ahovyo.
Bas, sasa hapa kabla kwanza sijampa nyonyo. Hivi ninavyokuambia ndugu yangu hapa nimepigiwa simu sasa hivi. Nimeambiwa tena niende, yule bwana ameongeza dau. Kwa hiyo hapa namnyonyesha na kuachia mwanangu.
Yaani wewe kama customer care kila saa simu zako zinaita. Alafu umejisahau kabisa, hujui kama unalea wewe. Kila muda unataka kutoka. Unapotaka kuniachia toto lako hilo muda wote mimi umeniajiri.
Sasa punga sese, mbona kama utaona unaninanga ndugu yangu?
Unanilipa.
Kwani nikikuachia usi nikija nakupa buku?
Koma unanilipa au? Abada shumlo dolide.
Bwana mbaki na mwanangu wewe.
Bwana go!
Nisaidie ndugu yangu.
Mama Kichanga go!
Nakupa buku.
Go!
Sasa nani atabaki na mwanangu? Awe nitaenda naye.
Utabemenda wewe mtoto wewe mwandazimu wewe.